Fitness. Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Mambo vipi Mada?
Poa poa dada.
Umejiandaa vipi kukabiliana na Jeyllan ambaye yeye ni mpiganaji kama chipukizi kwako, kulingana na wewe ni legend, ni mpiganaji wa siku nyingi ambaye una rekodi zako nzuri. Sasa unawaambia nini mashabiki zako kesho wategemee kitu gani?
Yeah, mimi nachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba kwanza bondia Jeyllan naweza nikasema kwamba mdomo wake umemponza mara nyingi sana kwenye mapambano akifika namtaka Maugo, namtaka Maugo. Lakini nataka niwaambie mashabiki wangu kwamba nimefanya mazoezi, mmeona nimefika kilo 75. Nataka niwaambie tu kwamba kwa sababu alikuwa ananitaka mimi kwamba nicheze naye. Nataka niwaambie mashabiki kesho wafike uwanja wa Jamhuri waje waone jinsi gani nitakavyomfanya, kwa sababu ama bondia wa chipukizi akicheza na Mada Maugo au zamani walikuwa akicheza na Kalama Nyirawira au sijui nani nani wakina Dullah Mbabe ndio unajua watatoka. Sasa kesho ndio kifo chake.
Aha. Sasa yani unatuahidi nini kama itakuwa KO? Yani ushindi utakuwa raundi ya ngapi? Yani unahisi utamwangusha?
Game najua tunacheza raundi 6, lakini hana uwezo wa kufika raundi 6 kwa sababu nimejiandaa vizuri chini ya kocha ambao ni mke wangu, kwa sababu pambano kubwa kama hivi au pambano design kama hili huwaga mara nyingi sana mke wangu ndiye anakuwa kama msimamizi wangu. Kwa maana hiyo kipigo ambacho nitampiga ukae ukijua kwamba mke wangu ndiye amempiga. Nataka niwaahidi wa Tanzania tu kwamba mke wangu kanifundisha vizuri, nina uhakika kwamba nitafanya vizuri katika pambano hili, kwa sababu mkiangalia mara nyingi kwenye Azam amekuwa na maneno machafu na maneno ya kidharau. Sasa mimi kama mtu kutoka Rorya hatutaki dharau. Nimetumwa na mkuu wa mkoa Mara, nimetumwa na mkuu wa wilaya Rorya kwamba Maugo, nenda ukapiganie mkoa wako, nenda ukapiganie wilaya yako ya Rorya na kijiji changu, kijiji ambacho natoka mimi niko wake. Nataka niwaahidi kwamba nina deni lao na deni hilo nalipa kesho, na nahakikisha kwamba nitampiga piga ambaye hajawahi kupigwa toka aanze kucheza ngumi.
Umetumwa na mkoa. Sawa. Unawaambia nini hawa chipukizi ambao sasa hivi wanakuja katika ngumi? Unawashauri nini? Wewe ni legend, wewe upo kwenye ngumi kwa muda mrefu zaidi, unaujua vizuri mchezo wa boxing. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kama kuwasaidia?
Ushauri wangu kwanza kabisa, mabondia wa sasa hivi wengi unakuta wanakurupuka wapitia amacha. Amacha ndio msingi wa ngumi, yani ngumi za ridhaa. Wajitahidi kwamba mabondia wengi wanakurupuka kwamba professional, nikicheza nitapata hela, lakini hawana ule msingi wa ngumi. Ndio maana unakuta sasa hivi ule ngumi, ule muonekano wa ngumi haupo. Sasa hivi ngumi inachezwa kama wanaita nini, bongo move. Yaani wao hakuna aliyesomea mambo ya bongo move, kwa aliyeenda kusomea chuo cha sanaa cha kwa ajili ya nini, mambo ya filamu. Yaani unakuta bondia leo anaanza jab, right, left, anajua, anasema yeye ni professional boxer. Lakini ukiangalia hata mapambano mengi ambayo tunaangalia hivi, hauoni ile ladha ya ngumi, hamna. Kwa sababu wengi wanakurupuka kutafuta hela. Kwa maana hiyo wale ambao wamekurupuka waendelee tu kwa sababu wameshakurupuka. Ndio maana sasa hivi ladha ya ngumi hamna. Ila kwa wale makocha wajitahidi mabondia ambao ni chipkizi wapitia macha. Ukishapitia macha utajua ngumi, ndio watu wataona ladha ya ngumi. Sasa hivi unakuta Watanzania wanataka ngumi, lakini wapiga ngumi hawapo. Kwa maana hiyo mara nyingi sana nimekaa nikikaa na mabondia ambao hawajapitia macha, sioni ladha ya ngumi. Wao wanaangalia kwamba ngoja nicheze nipate rekodi niende Ulaya nikachukue hela. Lakini ile ngumi ambayo mtu anapigwa damu inatoka, unakuta kamasi inatoka kama manati, hamna sasa hivi.
Unatuahidi kesho tutaiona hiyo radha ya ngumi?
Kwani wewe unaulizia kofi polisi tena? Ngumi ambayo nitapiga kesho utaamini kwamba huyu ni Afande Maugo amefanya vitu vyake. Kwa maana hiyo wanajua kwamba mimi kesho nitafanya nini. Nataka niwaahidi wa Tanzania kwa ujumla kwamba kesho Morogoro naua. Na nisipoua basi itakuwa ni deni ambao nitakuwa sijawapa wale watu walionituma kutoka Rorya.
Asante sana Mada.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.